Hewa imebeba mambo yote yatakayofanyika hapa Rufiji na mkoa wa Pwani. Dr. Samia oye!
CCM oye! Kazi na utu. Haya, niliyesimama hapa naitwa Samia Suluhu Hassan. Kwa ufupi mnaniita Mama Samia. Kwa wale wa mbali wasioniona waniangalie kwenye picha, niko hivyo hivyo, sijabadilika. CCM oye! Na kushoto kwangu hapa ni mgombea ubunge wa jimbo la Rufiji, Mohamed Mchengerwa, mtu kazi. Huyu ni mtu kazi kweli kweli. Nilimpa dhamana ya kwanza, wizara gani ilikuwa? Nilimpa wizara ya kwanza utumishi. Kaniekea mambo sawa, nikamtoa. Nikamwambia huku kwenye utamaduni wetu na michezo kumelegalega, nenda. Kaenda kanifanyia kazi nzuri sana. Huyu ndio mwakilishi wa goli la mama. Yeye ndio mwakilishi, mi kazi yangu kutoa pesa tu. Lakini alivyotengeneza kule, nikamwambia nenda utalii, na kwenyewe kanifanyia kazi vizuri. Baadaye nikamwambia sasa njoo TAMISEMI, nataka ukasimamie maendeleo ya tawala zetu za mikoa, kazi ambayo ameifanya vizuri sana. Kwa nilipoona pale Mchengerwa mtu kazi, nikasema yes, huyu ni mtu kazi kweli kweli. CCM oye! Kwa hiyo mtu kazi yuko hapa anaomba kazi awatumikie miaka 5 ijayo. Lakini pamoja na sisi wawili tutakaofanya kazi ngazi ya taifa, kuna bunge lenu dogo la halmashauri yenu hapa, madiwani wetu. Fedha zote tunazozishusha kupitia halmashauri wanazipokea madiwani hawa pamoja na maelekezo ya miradi. Wanajadili, wanakwenda kutekeleza na kusimamia miradi tunayoileta. Ni kazi inayofanywa na madiwani hawa. Kwa hiyo hawa ni watu muhimu sana, ndugu zangu wa Rufiji. Inawezekana kabisa huko pembeni huko kuna watu wanasema ubunge mpeni mtu wenu, lakini udiwani nipeni. Mtafanya makosa makubwa sana. Kwa nini mtafanya makosa? Mtaingiza watu wanaozungumza lugha tofauti na hawa. Kwa hiyo miradi yenu ya maendeleo itachelewa. Mtakuja kulaumu serikali na mbunge, kumbe makosa mmefanya wenyewe. Hawa wakizorotesha, Chama cha Mapinduzi tuna uwezo wa kuwatia adabu.